Pastor.
Na wewe nikakufungulia hadi kanisa.
Je, niliona pastor na nashukuru.
Na hizo nini nasikia?
Unasikia nini? Pastor, unaona venye nimeleta wafuasi, wafuasi wamekuwa wengi. Kanisa nikianza hapo.
But there's something that is going on in the church.
Hakuna pastor.
Nini?
Ni hiyo ubea ya watu, ubea ya watu. Wakristo wengi wenye Wakristo wengi wako pastor.
Niambie ukweli ama nitafunga hiyo kanisa. Nitafunga hiyo kanisa. Niambie ukweli ama nitafunga hiyo kanisa.
Pastor, unajua Wakristo hawapendi kuambiwa ukweli. Ukiwaambia ukweli wanaanza kuteta. Ukweli
Do you know I'm being shown something?
pastor.
Yeah?
Najua ni wanakwaya au secretary anakuja na kudanganya au hatakii mazuri.
Nitafunga hiyo kanisa.
Pastor.
Sema ukweli. Open up and maybe we can talk. Niweza kujua shida mahali iko.
Sasa pastor, si uniulize kweli shida, kwani ulisikia nini pastor? Unajua unaweza kuwa uliambiwa vitu zingine zenye si
Umekuwa ukichangisha watu pesa kwa kanisa.
pesa. Na si pastor ni ile pesa tu.
Nilikuwa nasikia kuna registration fee ya kuingia membership kwa kanisa.
Okay, pastor. Sawa, pole pastor. Unajua sasa hiyo siku kuambia, wacha.
Na saa hii you have already gathered 1000 congregants.
Pastor, ni ukweli.
1000 ukifanya times 500, hiyo ni half a million.
Ni pesa mzuri, hata sijaangalia niliweka kwa bank, lakini pastor, wacha nikwambie. Ni pole sikukujulisha, lakini unajua shida ni moja. Watoto wangu, kuna watoto wawili wako university, nikawatengea hiyo pesa nikuwe nawalipia.
Na sasa umebakisha ngapi kwa bank?
Sasa nimebakisha 200,000.
200.
Yes.
Utanitumia yote. And then ukuje uwache hiyo branch.
Yes.
I'll find someone else to run it.
Yes.
You are a very good business person.
Yes.
Ukuje kwa yangu.
Yes. Na mimi hata hii kazi naweza.
Ukue hata ukue wewe ni mkalimani wangu uko hapa.
Yes.
Asante sana. May the Lord bless you.
Sasa ati utafungua branch?
Yes, so hiyo tutawachia I'll look for a pastor and then we'll kuje tufanye pamoja na wewe.
Yes. Kweli kweli pastor, nitakuja na yes.
We can make a very good.
Kwanza utafuta mahali kuna wafuasi hapo na wallet. Kwanza umesema nike kwa yako ama kwa ya kanisa?
Asante sana. Yangu.
Yako.
Yangu.
Na hiyo ni siri ya watu wawili. Hao wafuasi lazima waongee. Unajua washirika za zingine lazima mema.
Ametenda mema.
Oh, yo yes, nakwambia.
Ndiyo maana mimi.
Maana mimi.
Acha nikunywe chai.
Sawa, sawa pastor.